Kuhusu magari ya katika bajeti yako umezungumza kwamba sasa hivi watumishi wa serikali mtawakopesha magari, lakini sasa hapa hujaliweka sawa, au tunaomba ukija uliweke sawa. Unawakopesha magari, magari yale ukishawakopesha yanakuwa ni ya kwao, na gari kishakuwa mtu la kwake, kwa hiyo ina maana huwezi tena ukampangia kwamba hili gari sasa hivi labda mtu mkurugenzi wa Dodoma ukamwambia nenda kijiji fulani, nenda kijiji fulani. Kitakachotokea watakuwa wanayachunga sana magari yao, kwa hiyo na zile safari za kiserikali au za kwenda kutembelea wananchi zitapungua. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu hawatayatumia kama wanavyotumia magari mengine, kwa sababu watakuwa wanaona huruma, watapunguza safari. Au kuna mpango, je, mtakuwa mnawalipa? Maana gari nimeshalikopa la kwangu, sasa unalazimisha tena niende nikafanyie kazi nyingine ambaye si ya kwangu. Hiyo nayo tunataka ufafanuzi. Lakini ushauri wangu ni kwamba kwenye magari, mimi nilikuwa nafikiri tu serikali mjaribu kudhibiti na mjaribu kutoa miongozo. Nakumbuka kuna mbunge mmoja Msukuma aliwahi kulalamika kuhusu mkurugenzi wake kanunua VX V8. Kwanza nimpongeze mheshimiwa mbunge, lakini ni kweli hamna mwongozo wa serikali kuonyesha kwamba hapa wakurugenzi labda wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri si watumie tu Land Cruiser tu na double cabin. Wekeni miongozo kama hii, yaani pawe na level ya watu kutumia magari V8. Sasa hivi serikali mnataka muende na fashion. Leo hii kuna watu tayari hapa wana L300, hizi new model Land Cruiser za milioni 500 zipo. Sasa mwe mnaangalia kama serikali mnataka kwenda na fashion, nyinyi ndio mnaweka hasara kwenye nchi. Muangalie hii, kuna watu kama mawaziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu na watu wengine, sawa, wakitumia magari kama hayo, lakini kuna sehemu zingine huku mwapangie magari gani ya kutumia double cabin, watumie labda level nyingine, watumie gari hizi Prado ndogo, wengine watumie hata Crown kama sisi wabunge. Mbona sisi hela mnazotupa ni za Crown? Maana yake hela anayepewa mbunge anapewa hela ya kununua Crown mpya, lakini huko nje watu wanajua wabunge wanakopeshwa ma V8. Ukimwona mbunge ana V8 ujue hela kaongeza ya kwake mwenyewe. Ndio ukweli huo. Piga hesabu mheshimiwa, hela unayempa mbunge haifiki milioni 100. Ananunua gari gani mpya kama sio Crown new model? Ndio ukweli. Sasa huko kwenye serikali mjibane, sisi hatuna TEMESA. Mbunge anatengeneza gari mwenyewe, kila kitu mwenyewe, hupeleki TEMESA. Mtu wa serikali anapeleka TEMESA, anapeleka wapi, na bado nataka kumpa gari la gharama. Ndio maana mnaibiwa. Na nataka nikuambie mheshimiwa waziri, wewe ni msikivu, fanya uchunguzi. Hata hii kampuni ya Toyota spare zingine zinazouzwa sio original. Na nilimwambia mimi Mbarawa, nilimwambia Mbarawa kwenye kamati ya miundombinu kwamba hata spare sio original, fanyeni uchunguzi nazo, kwa mnapigwa sehemu nyingi sana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa mheshimiwa anayechangia katika kubana matumizi ya serikali, lakini cha ajabu kwenye sensa wameleta mwongozo wa kununua RAV4 kwa milioni 129, akati tofauti na Land Cruiser ni milioni 2. Naomba nichangie tu hilo.
Mheshimiwa Ahmed Shabiby, unaipokea taarifa?
Naipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo mheshimiwa waziri, tunajua kabisa wewe na watu wako wote ambaye mko mnapanga hii kitu na mnaitakia taifa hili mambo mazuri. Tunaomba muangalie, wekeni mwongozo wa magari namna ya kufanya, au kama mna mpango wa kuwakopesha basi tutaujua, mtatuletea, tutaujua vizuri zaidi.